Ni vile tu Waswahili husema ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Ukiona mambo yanakuja lazima kuna mpango ambao unatokota na unatayarishwa. Kwa hivyo hakuna cha wasiwasi, na pia siwezi kukataa kwamba kuna mazungumzo ambayo yanaendelea. Hiyo ni kweli.
Ningependa kucheza hizi sauti ya Abdul Swamad na Joho wakati ambapo mkutano huu ambao unaniambia ndio mwanzo wa mazungumzo, jinsi ambavyo walizungumza.
Mimi nataka niwaulize watu wa Likoni na niwaulize ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Nyinyi, sisi tuko ndani ya serikali sahihi, si ndio? Mnataka tutoke? Tutoke? Tukae hapa, tukwame ndani ndani.
Wengine walidhania ya kwa baba akiregea, we were not born to be tear gassed. Hatukuzaliwa kazi yetu sisi ati kwa sababu tuko na baba kazi yetu ni kupigwa tear gas saa zote. Even we deserve to be able to be in government.
Hawa tayari wanasema wako ndani ndani kule ndani Na hawatoki.
Ni kweli. Yes.
Na nikawa wengi wa Wakenya wanauliza ni nini ambacho kilifanyika Rais William Ruto akaamua? Nakumbuka wewe na wengine mlikuwa mnasema hakutawahi kuwa na hii kitu inaitwa handshake. Ni nini kilifanyika mpaka mkacede lot of power?
Ni kwa sababu siasa hubadilika na mambo huja. Sasa yalivyokuja mambo, kukawa kuna tofauti za kisiasa kati yetu na kikundi kingine ambacho tulitembea nao katika safari, haswa yule aliyekuwa naibu wa rais. Unakumbuka kwamba alivyokuwa akiondoa matamshi mengine ambayo alisema, ikawa nchi imegawanyika sana na kukawa kuna Wakenya ambao wanajihisi kwamba ni wageni katika taifa lao na hawa watakikani katika taifa lao. Ikawa ni hali ya hatari, kwa sababu ukiwa katika taifa ambalo kuna mtu ambaye anajihisi kwamba mimi sitakikani katika nchi yangu, si jambo nzuri. Kwa hivyo kukawa na mazungumzo, na yale maneno ambayo yalitokea baada ya hapo ni kwamba watu walianza kuelewana, na kukatokea maneno kwamba wakati ule kulikuwa na kelele zile ambazo zilitokea wakati ule, wakumbuka katika maneno ya finance bill na mambo mengi. Ikawa ni kweli kwamba nchi yetu pahali ilikuwa imefikia, kulikuwa na ni kama pande ambazo zinavutana. Wale wanahisi kwamba nchi inafaa ipelekwe kwa njia fulani, wengine wanahisi nchi inafaa iende kwa njia hii. Kwa hivyo kukawa na kukutana kwa mawazo kwa wale ambao wanakubaliana na sisi na kusema hapana, kwa sasa sio wakati wa kusema wewe kama hukutupigia kura usitegemee chochote kutoka katika serikali hii, ama kusema nyinyi kazi yenu ni hili na lile. Yeye rais alikuwa anaona ni kama sababu ya challenges zile ambazo tuko nazo kwa sasa inahitaji tulete nguvu za Wakenya wote milioni 50 tukae kwa kipamoja tukabiliane nazo. Lakini kuna wale walikuwa na hisia wanasema hapana, hawakutupigia kura, hawakutusupport na mambo haya kama yale. Unajua sasa wakati katika safari ya siasa inafika mahali unaona ni kama wale ambao umetembea nao hawana mwelekeo mmoja ama vision ambaye inafanana na yako, basi utatafuta marafiki wale ambao wanatembea na wewe na vision yao inaelekea pamoja na yako.
Hawaungi wanatembea Hivi majuzi ulitangaza a purge ama kuondolewa kwa wale ambao ni wandani waliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Maanake nilikuwa nakusikiza na nikawa nikifikiria tofauti yenu ya serikali ya Kenya Kwanza na wakati ule wa Rais Uhuru Kenyatta ni gani? Maanake nakumbuka wewe na wengine kuna wakati ulifika mkaeka upande mwingine na saa hizi mna repeat the same same thing, leader.
Hakuna kusema ni kurudia, ni kwamba kwa wakati ule tulikuwa na tofauti za kisiasa vile nchi ilikuwa inaendezwa. Kwa hivyo ikawa ni vigumu mimi ama wale ambao walikuwa wanakumbuka, tuseme kwa mfano aliyekuwa kiongozi wa wengi, yeye tayari alikuwa ametofautiana na rais kwa vile alikuwa anafanya mambo yake, anasema mimi sioni kama hiyo ni sawa. Kwa hivyo haikuwa vizuri wewe utake kuwa, unajua kiongozi katika bunge ya kisasa, wewe tu sio kiongozi wa walio wengi, wewe pia ni kiongozi wa masuala ya serikali katika bunge hile. Wakati mswada unajadiliwa katika baraza la mawaziri, wakimaliza tuseme kuna mfumo mpya ambao unataka kuleta kama jambo la kama SHA ama nini, ikimalizwa baada ya kumaliziwa pale katika baraza la mawaziri, huwa inaletwa bungeni.
Wewe ndio unakuja katika bunge, unawazungumzia wenzako na unaikabidhi kwenye kamati ambaye pia inaongozwa na mwanachama wako ambaye mnakubaliana kimawazo. Wanatafuta maoni ya Wakenya kisha wanaleta, wanafanyia, wanaipiga msasa, mnaisongesha, inakuwa sheria. Kwa hivyo itakuwa vigumu kama hukubaliani na vile mawazo yetu yalivyo kwa sasa, sisi kukupa fursa ya wewe tuseme kuendelea kuwa mwenyekiti wa kamati ya kilimo.